Achana hayo katika Tanzania ni kwamba watu 10 wamefariki katika ajali mbaya za barabarani zilizofanyika katika maeneo ya kaunti ya Kiambu na Homa Bay. Watu 8 walifariki katika eneo la Miguta Githunguri, kaunti ya Kiambu, huku wengine wawili wakipoteza maisha yao katika eneo la Ndhiwa, hiyo ni kaunti ya Homa Bay. Mtazamaji, huyu hapa Martin Mwangi na taarifa hii kamili.
Ajali ya kwanza ilitokea katika barabara ya Ruiru kwenda Githunguri, ambapo gari aina ya matatu ya watu 14 liligongana ana kwa ana na gari la kibinafsi lililokuwa likielekea upande tofauti. Kulingana na naibu kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Githunguri, George Koros, ajali hiyo iliyotokea usiku wa kuamkia leo ilisababishwa na mwendo wa kasi uliosababisha dereva wa gari la kibinafsi kushindwa kulimudu gari lake na kugongana na matatu hiyo. Walioshuhudia kisa hicho wanasema kuwa dereva huyo alikuwa akijaribu kulipita gari lingine.
Tumepoteza watu 8 na wale tumeconfirm kwamba wamejeruhiwa ni watu 6.
Watu wanne walifariki papo hapo, huku wengine wanne wakifariki walipokuwa wakipokea matibabu katika vituo tofauti vya afya katika hospitali za Githunguri, Ruiru na Kiambu. Waliojeruhiwa bado wanapokea matibabu.
Wamepelekwa hospitali moja hapa Ruiru na wengine wawili wametibiwa Ngewa dispensary na wakaweza kuwa discharged.
Watu wengine wawili wamefariki kando ya barabara ya Sori Road Koponi huko Ndhiwa, kaunti ya Homa Bay, wakati gari la abiria lilihusika katika ajali kwenye kituo cha biashara cha Kobondo. Gari hilo liligonga trekta ya miwa ambayo ilikuwa imekwama katikati ya barabara. Martin Mwangi, NTV.